Zimepikwa zikapikika na kuletwa kwako Chimbo Kiaina. Chimbo Kiaina. Yes, yo, kama kawa, of course, huu ni mgodi wa Chimbo Kiaina, The Splash ya Ebony FM. Kama kawize, tuko na mkali wao wa kuitwaga Roma Mkatoliki, kama kawize dawize, tunapiga naye story mbili tatu, na hapa na Ismail Kinasi poa kabisa, kipaumbele chake cha Nipe Maua Yangu kuwa jina la album.
Albamu yangu imetoka rasmi tarehe 6 mwezi wa 6, inaitwa Nipeni Maua Yangu. Ina nyimbo 15, collabos mbalimbali na solo project, lakini pia imekuwa produced na producer watatu tofauti. Shout out sana kwao Bin Laden, Bea pamoja na Sampamba kutoka SMG Family, Bin Laden kutoka Tongwe Records pamoja na producer Bea ambaye ndo alitufungulia ngoma ya kwanza Nipeni Maua Yangu, na ndo imebeba the title of the album. Nimeita hivyo kwa sababu kutokana na kipindi ambacho nimekuwepo kwenye career ya music, nimefanya vitu vingi, vimetengeneza mashabiki wengi, vimeinspire watu, vimebadilisha maisha ya watu, vimewatia watu moyo, vimewainua watu walioanguka, vimewapa watu knowledge, vimewaburudisha. Nimefanya vitu vingi and sometimes I feel like I deserve to be appreciated, watu kuni recognize. So it's all about appreciation, recognition, kuvikwa crown kwamba you deserve it, kwamba watu waonyeshe kwamba tunathamini wanachokifanya, watu wanunue kazi zangu, watu watumie kazi zangu kuelimisha jamii, watumie kazi zangu kufanya vitu positive. Hayo ndo maua ambayo Roma anayahitaji, na sio Roma, mtu yote ambaye yuko kwenye field kama zetu anahitaji. Hata wewe hapo unahitaji unachokifanya watu wakipokee, wapende, kiende kutengeneza jamii positive. Ndio maua ambayo Roma amekuwa akiyasema, ambao ni msemo unatumika kwamba unipe sasa hivi kipindi niko hai, ili niweze kuona kwamba una appreciate, una recognize ninachokifanya, kitanijenga mimi zaidi positive, na nitaendelea kufanya vitu vingine vizuri zaidi kuliko unipe kipindi ambacho my condolences, yani namba 15 ule wimbo nimeshakata moto. Ilikuwa ndo tafsiri, na ndani yake kuna beba visa vingi vya mapenzi au bragging za kwamba mimi ni rapper mkali kwa sababu ndo niko kwenye career hiyo, kwamba mimi ni noma, umenielewa vizuri bata. So ukisikiliza album utakuta kuna nyimbo ambazo tofauti tofauti zina visa tofauti, ila ni mtiririko wa kama lifestyle hivi kwamba na deserve kupewa maua yangu. Kwa nini? Kwa sababu ya hiyo nyimbo namba 3, namba 4, namba 5. Kuna inspiration songs, nyimbo kama ya Dogo Janja namba 2, Hatulipiwi Hai, nyimbo ambayo inaongelea kwamba pamoja na magumu tunayopitia, pamoja na kwamba hatuna hela, lakini tuko happy na tuna enjoy, tunafurahia maisha kama vile wenzetu wana hela. Ndio maana unasikia line kama kibarua ana furaha kuliko bosi. Yani bosi mwenye mamilioni unanipa mimi 100,000, ila mimi na familia yangu tunafurahi kuliko wewe. Kwa maana yake inaenda kuwapa moyo watu, hata kama huna unaweza ukajitengenezea your own happiness na ukaenjoy maisha tu, kwa sababu kama vile vidole havifanani, basi hata binadamu hatufanani hali zetu. So zipo nyimbo nyingi, wimbo kama Nitasimama na Biudi ni wimbo wa kuwainua wale watu ambao wanafeel kama wameanguka kutokana na changamoto mbalimbali. Unakuja kwenye celebrate, nyimbo za kucelebrate party, mimi na Maua Sama kwamba nimeshafanikiwa sasa, I have to celebrate, I have to enjoy to the fullest.
Roma pia sio mchoyo, na hii ndio picha kamili ambayo inakwenda kupigwa ama kutengenezwa na Nipeni Maua Yangu, albamu yake Roma Mkatoliki, katika jamii ambayo inanufaika kuisikiliza albamu hiyo.
Ni album ambayo imebeba visa vingi tofauti tofauti, na ukiisikiliza utaondoka na picture, na ndo hapo tunaenda kutengeneza jamii ambayo itakuwa ina hisia tofauti tofauti. Umeniuliza kwamba Nipeni Maua Yangu inaenda kuleta nini kwa jamii? Italeta vitu vingi sana, inapeleka knowledge kwa jamii, lakini pia inaenda kuinua wale watu wote ambao wamelala kwa namna moja ama nyingine. Msanii ana nguvu kubwa sana ya kushape jamii yake. Unaweza ukawa umekata tamaa, lakini ukasikiliza wimbo ukakuinua, ukakupa moyo, ukakupa motisha, ukakupa knowledge ambayo inakutoa point A to point B. Mifano ipo sana na tumeiona. Lakini pia nyimbo zangu zimekuwa zikitumika hata kwenye mashule, mavyuo. Napokea sana jumbe tofauti. Mtu anasema wimbo wako wa Mr. President ndo niliutumia kwenye research ya dadadada dadadada wakati niko chuo mwaka wa 3 namaliza college. Lakini pia nishachekiwa na watu kibao, naona viongozi wakitumia baadhi ya nyimbo zetu kwenye mikutano yao kuwa impress, kuwaleta watu, kuwaunganisha watu karibu. Nyimbo zetu zinatumika pia kukutanisha watu kwenye mahusiano. Wapo watu wengi washasema bwana, nimepata mtoto wangu na mke wangu, lakini tulikuja kwenye concert wakati umetoa wimbo wako fulani ndo tukakutana pale tukatengeneza familia. So imani yangu na ninachotaka ni albamu yangu iende kalete positivity kwenye jamii yangu, na kwa sababu Roma nimezoea kuwa hivyo toka naanza career yangu miaka 14 iliyopita, 15. So ni kitu cha kawaida, ni kama naenda kushindilia pale pale ambapo nimeanzia.
Sote tunatambua uwepo wa Rostam, moja kati ya kundi ambalo linamhusisha Roma Mkatoliki pamoja na Stamina. Stamina ni swaibake mkubwa sana, lakini hajaonja hata ladha yoyote kuwepo kwenye ngoma yoyote iliyopo kwenye albamu hii ya Nipeni Maua Yangu yake swaibake Roma Mkatoliki. Na hizi ndo sababu za msingi ambazo Roma Roma anatoa tukanazo.
Hili swali kuhusiana kwa nini Stamina hayupo limeulizwa na watu wengi sana. Stamina aliwahi kulijibu kwenye kipindi anatoa albamu yake. Tulivyounda Rostam mwaka 2017, tulikuwa na policy yetu kama Rostam, mimi na Stamina, kwamba hatutakuja kufanya kolabo wakati tuko kama Rostam. Yani hutakuja kusikia nyimbo ya Roma featuring Stamina wala Stamina featuring Roma. Ndio maana unaona kwenye nyimbo zote za Stamina mimi nitashiriki tu as behind the scene huku nyuma kufanya some logistic, lakini hutakuja kuona Roma featuring Stamina wala Stamina featuring Roma. Tafsiri yake ni kwamba once ukimuona Roma na Stamina ujue ndio umeiona Rostam. Kwa mimi na Stamina tutaunganika pale ambapo tunataka kuileta Rostam mbele ya fans wetu, lakini hutasikia hiyo. Kwa hiyo kwenye albamu yetu hii ni ngumu kukuta Roma amemshirikisha Stamina. Ukiona kuna wimbo nimeona huu wimbo na msuti Stamina kuwepo, basi tukishamaliza tu wimbo au tena Roma featuring Stamina unakuwa Rostam. Kwa hiyo tunaupeleka kwenye package ama box la Rostam, na as exclusive tu kwamba baada ya albamu yangu nadhani zinafuata project za Rostam. Kwa hiyo watu watasikia huo muunganiko.
Roma Mkatoliki amekuwepo nchini Marekani kwa zaidi ya miaka 3. Pengine tupe experience ambayo umeiona kuhusiana na mziki wao, na pengine hii album utajaribu kutumia njia zao kuiuza zaidi.
Niko huku ndio mwaka wa 5 na pushing ni inakuwa ile ile. Najaribu kutengeneza fans wapya, lakini albamu ya Nipeni Maua Yangu target kubwa toka naanza kuiandaa still nimeitarget kinyumbani. Hata ukisikiliza aina za muziki nilizotengeneza, content, lyrics ambazo content pamoja na lyrics nilivyoziweka ni vitu vinavyohusu sana watu wa nyumbani. Unapokuwa na product yako unaitarget kwamba you should have your own target marketing, kwamba soko langu mimi nalitarget sehemu fulani. Nadhani project zinazofuatia nitazitarget sehemu nyingine, kwamba hii iwe ya Afrika, hii iwe worldwide. Unaelewa kwamba nitajaribu kufanya na collab na wanamuziki wengineo ambao target yake itakuwa sehemu nyingine. Nipeni Maua Yangu nimeitarget sana nyumbani, ndio maana unaona content zinaongelea nyumbani, ndio maana unaona collab karibia zote nimefanya na watu wa nyumbani. Ila zipo nyimbo nimefanya collab na wasanii wengine kutoka sehemu mbalimbali, na ndo project zitakazofuata na zitakuwa na target pia tofauti. So the way ambavyo na push albamu yangu, na push katika mitindo yangu ile ile tu. Niko kwenye digital platform zote, pata albamu yangu kupitia YouTube, Audiomack, Spotify, Boomplay, Shazam, Pandora, Apple Music, takataka zote utakutana na albamu yangu na utaikuta kwenye media house nyingi, na maanisha traditional media, ma radio, na niko na project ya kumaliza video na kuanza kutoa baada ya wiki kadhaa za kuanza kupita. Kwa hiyo pushing yangu imekaa vile ambavyo nimekuwa nikifanya siku zote.
Yeah, kama kawa anaitwa Roma Mkatoliki, mgodi ambao tulikuwa nao kwa siku ya leo kupitia The Splash ya EbonyFM kama kawize. Na mimi naitwa ChrisBee. Asante sana kwa kuendelea kutusikiliza 2024 The Splash Sheshe Ebony 18 menyu mfelele, chakula chetu lishe yetu. E bana, tuendelee kuzingatia mlo kamili, lishe bora kwa maslahi mapana ya afya zetu kwa ujumla. Haijalishi una rika gani, lakini lishe izingatiwe zaidi na zaidi. Yo! Zimepikwa zikapikika na kuletwa kwako Chimbokiaina. Chimbokiaina.